Alaikum.
Salam.
Wema.
Kwema.
Pole kwanza na lakini hongera kwa burudani ambayo ulikuwa ukisikiliza huko ndani.
Naam.
Naam, hii Ahlu Zamani na vijana ambao wameifanya hivi, wewe kwako umeipokeaje mwalimu?
Jambo zuri. Na ndio maana tuona na tumelipokea, tumekuja kuwatia nguvu watu.
Sawa sawa.
Na waendelee inshallah.
Kuna kasida ambayo imepigwa hapa ambayo mahadhi yake kila kitu imeonekana ni mwalimu, mkono wako umeweka hapa. Wewe wakati ikipigwa jinsi gani ambavyo ulikuwa ukisikia?
Ipi?
Ile wanasema ile kasida fulani hivi ambayo kuna shekhe pia akaimba na ukainuka ukapiga kidogo kuhani kidogo.
Kasida zote nzuri tu. Sisemi hii ilikuwa nzuri zaidi kuliko nyingine.
Sawa, katika mashekhe ambao waliotangulia, yupi ambaye kwako uliweza kuwa naye karibu na maneno gani ambayo unaweza kuyakumbuka ambako?
Mimi nimezaliwa katika nyumba ya watu hao.
Ndio.
Kwa hiyo wote nilikuwa ni nyumba moja ile. Kwa hiyo wote tulikuwa nao, wale tuliowahi kuwakuta wametulea wote kwa ujumla wake, siwezi kutaja idadi wangapi hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kusema yupi alikuwa zaidi, baba yangu alikuwa karibu zaidi na mimi, Sheikh Ismail alikuwa karibu zaidi na mimi, Sheikh Adam alikuwa karibu na mimi, Said Hussein mwenyewe. Kwa hiyo wengi tu au karibu wote, kila mmoja nilipata kwa wakati wake.
Sasa wito wako kwa Waislamu kuhusiana na Ahlu Zamani ambayo imefanyika?
Tuatie nguvu mambo haya, kwa sababu tusipoyatia nguvu haya tutatia mengine nguvu yake. Asante.
Na nikushukuru kwa Mpenzi mtazamaji wa FIRDAUS TV, hivyo ndivyo ambavyo akiwa anamalizia kwamba tuwatie nguvu vijana hawa wa Ahlu Zamani.
Asante.
Ahlu Zamani ndio ambayo inaendelea hapa. Twende tusikilize wengine.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama FIRDAUS TV Online.
Unatazama FIRDAUS TV, FIRDAUS TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.